والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله.
لله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد.
Somo ilitufundisha kuvumilia tabu, kiu na njaa. Somo ilitufunza kuepuka maovu yote. Somo ilitufunza kuwa waaminifu. Somo ilitufundisha kukumbuka ibada ya swala kwa nyakati zake. Somo ilitufundisha upendo na kuoneana huruma. Hivyo sasa ni wakati wa kutumia vyema mafunzo hayo. Enyi waja wa Allah, kwa hakika kupita kwa masiku kuna mawaidha na mazingatio kwa kila mwenye kutafakari na kujiandaa kwa ajili ya safari ya akhera. Basi mcheni Mwenyezi Mungu katika hali zenu zote, na wala msirudi nyuma, wala msirudi kwake isipokuwa ni Waislamu wa kweli wanaofanya vitendo vyema. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Taha aya 74 mpaka 76, innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya wa man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-salihati.
Nawatakia heri ya sikukuu ya Idi Waislamu wote Tanzania, lakini na wana Mbeya. Naamini fungo zetu zimetufunza mambo mengi, tumepatia mawaidha mengi. Tusameheane kama mtume wetu alivyokuwa anasema. Naamini sasa tumezaliwa upya
na tumeoneshewa mwezi mtukufu huu kwa ajili ya sisi kujitakasa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini tunatarajiwa kuendelea kuwa ni watu watakatifu baada hata ya Ramadhani. Na kama ambavyo Qur'ani tukufu inatuasa kwamba tuwe ni watu ambao tunashikamana na tunahusiana, lakini tunahusiana kila wakati kushikamana na haki. Katika kushikamana na haki hiyo ni pamoja na sisi kutenda haki kama tulivyohusiwa hapa. Lakini ndugu zangu, nafahamu wakati mwingine si rahisi sana mtu akikufanyia ubaya wewe ukatenda haki, lakini kwa ule ambao tumejaliwa mwezi wa Ramadhani umetufundisha kuweza kuishi na watu wengine vizuri, kuwajali wale wenzetu ambao hawajiwezi, lakini pia kuwasaidia wale ambao wanauhitaji.
Ndugu zangu Waislamu, tambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, dada yetu Dr. Tulia Ackson, lakini rais wa IPU. Nitasema kwa kifupi sana ndugu zangu Waislamu. Kwanza tumshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliongoza taifa letu vizuri na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla. Lakini la pili, mimi binafsi nampongeza sana mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini. Hakika dada yetu ameungana na sisi leo, ametembea usiku kucha, amefika kwa ajili ya kujumuika na sisi hapa. Takbir! Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, twendeni tumuunge mkono dada yetu Dr. Tulia Ackson na rais wetu pia Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na tuunge mkono Kile chama ambacho sasa hivi kiko madarakani, najua mnafahamu, na ndio maana tumetengeneza viongozi hao walioko hapa mbele. Na chama kilichoko madarakani kinaongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Patrick Mwalunenge, na yeye yuko hapa leo ameungana na sisi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wanasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mambo haya yote ya umoja na mshikamano ni kutokana na kuwa na viongozi ambao tuko nao wakati wote wa mchana, wa usiku, wakati wa shida na raha. Leo hii tunashuhudia hapa Dkt. Tulia tuko naye hapa, lakini mimi niwaulize ndugu zangu Waislamu, lini nimewahi kuona mbunge anakuja kuungana na sisi hapa kama sio Dkt. Tulia? Toka aingie madarakani tumekuwa naye kila Idi yuko hapa, akikosekana ujue ana sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Takbir! Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuunge mkono, amechangia kwenye masuala mbalimbali. Upande wa ofisi ya BAKWATA ya mkoa amechangia zaidi ya milioni 3, lakini na bati na saruji na kadhalika.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.